Huyu unayemsaidia anaitwa shirika nao. Bora uache hicho kitu unamsaidia. Biblia inasema yule mama aliumia sana, mwenye mtoto aliumia, maana anajua niliyempata atamfungua. Maana huyu ninayeenda naye anajua shida, nimeona akifungua watu, hata mimi nimempata atanisaidia lazima. Anatokea mtu ajuaje? Eka tutaseme atatokea mbaya kanisani, atatuchafua ushuhuda wetu. Haleluya. Huyu unamsaidia hapo unapoenda kufikia leo. Hii maiki nibariki yani. Nipandishe kidogo tu. Yule mbishi naye asikie. Hebu guse jirani yako. Mwambie usiogope habari mbaya. Msemeshe kwenye simu. Usiogope habari mbaya. Saa ya ushindi anatokea mtu anakuchafua. Na anasema wewe unamsaidia, achana naye. Naomba nishukie hapo kidogo. Kuna kitu nataka nikifanye kwa hiyo dakika hizi. Nasikilizwa. Kuna mtu mwenye habari mbaya. Mtu yote mwenye habari mbaya hata umlazimishe apokee chochote, hatapokea. Maana ana habari mbaya. Ana nzuri. Naitamka wiki ijayo utasimama mbele za watu na watakusikiliza. Alafu hebu niangalie mtumishi. Huyu mtu anayesema habari mbaya ametoka wapi? Eti mtu aseme ametoka kule nyumbani kwake. Ametoka wapi? Kule kwa yule mgonjwa. Yaani atakayetuchafua atatoka wapi? Kanisani. Na atakayechafua atatafuta wale nyeti. Wale watu nyeti. Atawapiga na neno moja. Alafu atalala fulani. Mtu mmoja aseme haniwezi mimi. Paza sauti kwa sauti. Sema kamwe. Atawaweza wajinga wenzake. Lakini werevu wanavuka, wanastawi, wana hatua. Huyu mjinga ametokea wapi? Anasema ametoka nyumbani kwake. Sikiza niseme. Sio somo langu lakini nitasoma kitu changu. Anasema basi Yesu akamwambia binti, imani yako imeniponya. Lakini mtu aseme kabisa nimetiwa moyo. Amefanyaje? Anaambiwa unafanya vizuri sana. Uwe makini. Wakati unaona unaenda kupiga hatua, uwe makini sana. Hapo unapopigia hatua, pana mtu anasubiri wakati unacheka. Analeta habari mbaya. Navunja adui wako wa siri. Hata chafua kwa bosi wako. Hata vuruga amani. Hebu mtu mmoja aseme nilivyo mimi, hata nichafua. Nafuta roho ya kiburi. Nafuta roho ya dharau. Yoyote anayetamani usivuke, hautakuwa kama yeye, bali upokee habari njema katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja nipungie kama ananielewa kitu nasema hapa, kwamba Bwana analeta habari njema. Akasema wakati Yesu alipokuwa bado anasema, akaja mtumishi kutoka nyumbani kwake kwa Yairo kumwambia, binti yako ameshafariki. Sema nafuta. Hakuna sababu ya kuendelea kumsumbua mwalimu. Kuna mtu anaweza kusoma hapo kwenye mstari wa 48? Hebu sema mwambie kisirani mmoja hivi. Chafua kabisa. Wakati naongea, si akamvunja moyo. Nitainuka mchungaji. Sema mchungaji kazana. Naweza kuinuka mimi. Usimwambie huyu mtu. Huyu mtu ameshatoka kwenye huduma nyingi, sawa. Lakini ameshafika chemchemi. Anaongea na mchungaji wa chemchemi. Haongei na yule mwingine. Anaongea na shujaa. Najua ningepiga makofi kabisa maana niko na akili timamu kabisa. Jitetee. Hebu sema niko kwenye madhabahu ya chemchemi hapa. Naweza kupona.
Jichanganya ni yeye, ila mimi nikiwa kwa Bwana bado Bwana ananisikiliza, bado Bwana ananiangalia, bado Bwana ananisubiri. Mimi hapa sijafa. Sasa nasema sijafa. Hebu ropoka kwa sauti yako, sema unasubiri aibu, sijafa. Yule mtu amepelekwa mochari, sema sijafa. Mbona kama anaumwa sana? Mbona kama hatoboi? Mtu mmoja akajitetea akasema, usiogope, bado ana imani, bado atapona tu. Sikiliza, ifike mahali wanaozuia usipate ushuhuda wakukute mahali fulani hivi. Wanaotaka habari mbaya wakukuta unaambiwa njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Hebu nipunge kama tuko pamoja. Kuna watu wanaenda kupita katika jina la Yesu. Sijafa, sijafa. Just stay. Sijafa. Hebu Mungu afanye kitu juu chini, amfanye mtoto wako, afanye mume wako, afanye mke wako, afanye mmoja familia, badala ya haya mashetani kuongea haya, badala ya maadui kutupiga, badala ya watesi kutushambulia, watokee watu wanaotutangaza, watokee watu wanaotuinua, watokee watu wanaotushangilia. Hebu amsha vigelegele vya walio hai kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Hakuna mtu yoyote, nitazame vizuri, anayetamani uendelee. Hamna. Kila unayemuona anakesha usiku kucha, anataka habari mbaya. Sasa hiyo habari mbaya haitatokea kwako, tutaenda kwake. Sina habari mbaya, sina. Kikao chake na wajumbe wake watazika wao. Hebu mtu mmoja aseme kiroho chake kitapotea, kiroho changu kitatajwa. Piga Yesu vigelegele kwa ajili ya kiroho chako tu, kwa ajili ya kiroho chako tu. Sasa soma.
Alipokuwa akinena
Sasa soma kwa ujasiri wa kiroho.
Alipokuwa akinena hayo,
Usikunje za kinani.
alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi.
Kila mtu aseme ametokea nyumbani kwetu kabisa. Mimi si nimetoka Marangu. Msafiri wangu ametoka wapi? Akafika hapa kanisani akasema msimsikilize huyo. Hapo anaongea na mimi kichaka. Ningekunya Maria. Simsikilize huyo. Rema. Simsikilize huyo. Na unafika. Yuko mtu aliyeandaliwa kwa ajili yako. Na anakutafuta wewe tu. Mtu mmoja aseme nafungua njia zote. Asiwasikilize maadui. Mama mchungaji, bila shaka. Anaongea Kigoma, ndiye anayefukuza watu wazuri. Mimi naitangaza wiki ijayo. Mtu mwema atakuona. Huyo mtu mzuri atakutazama. Huyo mtu mzuri atakuinua kwa jina la Yesu. Mtu wa faida atakuita. Wa mauti watazimwa. Waharibifu watazimwa. Watapigiwa gizani, watapigiwa njia panda, watajua Mungu uliye naye, watajua hatua zako. Come on. Weka mkono juu. Kila mtu aseme ikiwa kuna maadui wakinisikia tu wananichafua, saa hii najitamkia sitakufa, Mmoja ongee kwa hasira.
Mwenye wivu ni mchawi wa baraka za watu.
Mwenye nini?
Mwenye wivu ni mchawi wa baraka za watu.
Yaani hakasiriki kwa ajili ya kitu kingine, anakasirika kwa hatua ulio. Ifike mahali badala ya baraka moja, oh, ninapiga mara 100 katika jina la Yesu. Napiga mara 100, napiga mara 1000, napiga mara dola. Amsha vigelegele vya baraka zako katika jina la Yesu. Sikiza, mtu ambaye hana kitu hana adui wa aina yoyote, ila mbarikiwa. Halo, hebu gusia jirani yako, mwambie ukiwa maskini haulogwi. Mwambie ukiwa na kitu magonjwa yanatokea, watakuona unavyobarikiwa. Soma. Anasema maliza.
Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu mmoja kutoka nyumbani kwa yule kuhani.
Hiki mtu asema huyu kisirani amenitokea wapi?
Huyu kisirani
Hebu ruka kuanzia.
Huyu kisirani
Wakati huo mzee kikundi ndio vilikuwa kuna kupa hela. Anatokea kisirani huyu? Sisaini ya Mungu na hapa sisaini. Si mdhamini. Namjua, wewe mdhamini utamfuatilia wewe. Alafu anaitwa nani yule anayesaini? Afisa anakusikilizia mtu nyumbani kwako anasema wewe ni kisirani ni shida. Unasikia afisa anasema nenda tutakutembelea kwa wakati mwingine. Alafu nilikuwa nimeshapanga naenda kuchukua sofa zangu, naenda kuchukua mtoto nalipa hichi, kisirani mmoja ametokea. Kuna mafundisho mengine yana afya kwa ajili yako. Yamebeba heshima. Yaani kwenye mfumo wa heshima, jitahidi watu wasikuhesabie kwenye kundi la mwenye dharau, mwenye kiburi, mwenye fedheha na mwenye wivu. Hayo ni makundi yanayoongozwa na nguvu za giza. Yaani hasira haikai kwa mtu mnyenyekevu. Ni jeshi linalosababisha upite kwenye mapito, kwa sababu mwenye hasira anajivurugaga yeye. Amen. Mtu yote mwenye kiburi anasababisha wanaomsaidia warudi nyuma, kwa sababu yeye ndivyo alivyo, hageuzwaji. Akishasema ni hivi, unashangaa mtu anasema kuliko nikae naye ni bora nipambane na mambo yangu. Naenda nyuma. Mtu mmoja aseme aliyenirushia hiyo roho haitavuruga malengo yangu. Ya. Kuja katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme nitainuka peke yangu, marafiki wataniita. Hebu mtu mmoja aseme anayenifuatilia sana aniache. Anasema basi Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Mtu mmoja aseme nitajiokoa mimi. Utaponya na nani? Mimi. Nachotaka kile kitakuwa kwangu, kitatokea kwangu. Sitaishi kwa sababu ya yule mama pale, bali yule mama anatakiwa ajifunze kwa